Tukiendelea kujuzana kuhusu taarifa mbalimbali zinazoendelea katika vita ya Urusi na Ukraini. Je, Urusi inatekeleza mauaji ya kimbari Ukraini? Pata makala hii kwa ajili ya kufahamu je, endapo taifa la Urusi linatekeleza mauaji ya kimbari au la. Ukatili unaofanywa na vikosi vya Urusi nchini Ukraini umezusha shutuma nyingi za uhalifu wa kivita, huku baadhi ya sauti zikisema kwamba Moscow imekwenda mbali zaidi. Hayo ni mauaji ya kimbari. Umeona hapa Rais wa Ukraini Vladimir Zelensky alisema kutoka Bucha ambapo takriban watu 500 walikutwa wamepoteza maisha tangu Warusi walipoondoka. Waziri Mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki anakubali kwamba mauaji ya Bucha na mji mingine karibu na mji mkuu wa Kiev lazima yaitwe vitendo vya mauaji ya halaiki na kushughulikiwa hivyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema mashambulizi dhidi ya raia wa huko Bucha hayako mbali sana na mauaji ya halaiki. Sasa Rais wa Marekani Joe Biden amevishtumu vikosi vya Urusi kwamba kwa kufanya vitendo vya mauaji ya halaiki nchini Ukraini. Alisema Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa akijaribu kufuta wazo la utambulisho wa Kiukraini. Lakini nchi nyingi zimeacha kutumia neno hilo kuelekea kile kinachotokea nchini Ukraini. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anasema anasitasita kutumia neno hilo na kuonya dhidi ya kuongezeka kwa matamshi. Kwa hiyo kuna kesi ya kushtumu vikosi vya Urusi kwa kufanya kile kinachoitwa mauaji ya kimbari. Mauaji ya kimbari ni nini? Mauaji ya kimbari yanaonekana kote kwa uhalifu mbaya zaidi dhidi ya ubinadamu. Inafafanuliwa kwa maangamizi makubwa ya kundi fulani la watu. Kwa mfano, mauaji ya Wayahudi milioni 6 katika Holokasti ya vita vikuu vya pili vya dunia. Mkataba wa mauaji ya kimbari wa Umoja wa Mataifa unafafanua mauaji ya halaiki kama kufanya lolote kati ya yafuatayo kwa nia ya kuharibu kwa ujumla au kwa sehemu kikundi cha kitaifa, kikabila au rangi au kidini. 1. Kuwaua washirika wa kikundi. Mfano, unaua kundi labda dini fulani, unaua watu wote wa dini hiyo, au kabila fulani, unaua kabila la watu wote, au taifa fulani, unaua watu wa taifa hilo. Kusababisha madhara makubwa ya mwili au kikatili kwa washirika wa kikundi. Hiyo ni mbili. Tatu, kuweka makusudi hali ya maisha ya kikundi inayokokotolewa kuleta uharibifu wake wa kimwili au jumla wa sehemu. Kuweka hatua zinazokusudiwa kuzuia uzazi ndani ya kikundi. Kuhamisha watoto wa kikundi kwa kundi jingine. Hii ni mfano wa wakimbizi. Je, Urusi imefanya mauaji ya kimbari nchini Ukraini? Hakuna makubaliano juu ya hili. Eugene Finkel, profesa mshirika wa masuala ya kimataifa katika chuo kikuu cha Johns Hopkins, anaamini mauaji ya halaiki yanaendelea nchini Ukraini. Anasema kuna ushahidi wa mauaji yaliyofanywa Bucha na maeneo mengine ya watu kulingana na utambulisho wao wa Kiukraini. Sio tu kuua watu, inalenga kikundi cha vitambulisho vya kitaifa, anasema. Hata hivyo, ni matamshi yanayotoka Moscow ambayo yanahusu dhamira ya mauaji ya halaiki, Bwana Finkel anasema. Anaelezea kuhusu makala yenye kichwa Urusi inapaswa kufanya nini Ukraine, ilichapishwa wiki iliyopita na shirika la habari la serikali la Urusi la RIA. Makala hiyo inasema kuwa Ukraini ni taifa lisilowezekana na hata jina lake linaonekana haliwezi kubakizwa. Wasomi wa kitaifa wa Kiukraini wanahitaji kufutwa, elimu yake tena haiwezekani, anasema mwandishi wa makala hiyo Timofei Sergiev. Anaegemeza nadharia yake juu ya madai yasiyo ya msingi kwamba Ukraini ni taifa la Wanazi, akisema kuwa sehemu kubwa ya watu wana hatia pia kwa sababu wao ni Wanazi wapuuzi na kwa hivyo ni washirika. Baada ya ushahidi wa Urusi, watu hao wangehitaji elimu mpya ya kudumu angalau kizazi, na bila shaka ingemaanisha kuondolewa kwa Ukrainization.
Kwangu mimi mabadiliko haya katika wiki za hivi karibuni nchini Urusi na haswa kati ya wasomi ilikuwa hatua ya mwisho ambayo tunaiita kizingiti cha dhamira, sio tu kuharibu serikali lakini kuharibu utambulisho, alisema Profesa Finkel. Lengo la vita kuwa hawaangamizi serikali, wanaangamiza watu wa Ukraine. Gregory Stanton, rais mwanzilishi na mwenyekiti wa uangamizaji wa mauaji ya kimbari, anasema kuna uthibitisho kwamba jeshi la Urusi kwa kweli lina nia ya kuharibu kwa sehemu kwa sehemu kundi la kitaifa la Ukraine. Ndivyo maana wanalenga raia, sio tu kuwalenga wapiganaji na wanajeshi. Anasema madai ya Rais Putin katika kuelekeza uvamizi huo kwamba vita ya miaka 4 mashariki mwa Ukraine vilionekana kama mauaji ya halaiki, ndivyo baadhi ya wasomi wanaita kuakisi. Mara nyingi muhusika wa mauaji ya halaiki atashtumu upande mwingine, waathiriwa walengwa, kwa nia ya kufanya mauaji ya halaiki kabla. Kwa kweli muhusika hafanyi hivyo, ndivyo ilivyotokea katika kesi hii. Ushahidi bado hauna nguvu ya kutosha. Lakini wataalamu wengine katika uwanja wa mauaji ya halaiki wanasema ni mapema mno kufafanua ukatili wa Urusi kuwa katika kundi hilo. Kulingana na Jonathan Kiongozi Maynard, mhariri wa siasa kimataifa katika chuo kikuu cha King's College London, anasema ushahidi bado hauko wazi sana chini ya maneno makali ya mkataba wa mauaji ya kimbari. Hiyo haimaanishi kuwa mauaji ya halaiki hayafanyiki, anasema. Ni wazi kabisa kwamba ukatili unafanyika. Inawezekana kwamba ukatili huo unaweza kuwa mauaji ya halaiki au unaweza kuongezeka katika siku zijazo hadi mauaji ya halaiki, lakini ushahidi bado haujatosha, anasema. Hata hivyo, anaashiria matamshi ya kusumbua sana ya rais wa Urusi kukata uwepo wa kihistoria wa Ukraini kama taifa huru. Inaonyesha njia ya kufikiria mauaji ya halaiki, anasema, ambapo Vladimir Putin anaamini Ukraini sio halisi, hivyo hawana haki ya kuwepo. Hatari ya mauaji halaiki inaongezeka kutokana na aina hiyo ya mazungumzo, anasema, lakini hatuwezi kudhani moja kwa moja kwamba matamshi haya kama haya yatasababisha vitendo kufanywa chini chini. Kwa Philip Sands, inaonekana kuna ushahidi wa uhalifu wa kivita kutokana na kuwalenga raia na kuzingirwa kwa mji wa bandari wa Mariupol kuonekana kuwa uhalifu dhidi ya binadamu. Hata hivyo, Profesa Sands ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha mahakama za kimataifa katika chuo kikuu cha London anasema ili kuthibitisha mauaji halaiki chini ya sheria za kimataifa, mwendesha mashtaka lazima aanzishe nia ya kuharibu kundi kwa ujumla au kwa sehemu, na mahakama za kimataifa zinaweka kizingiti kikubwa cha kuthibitisha hilo. Nia inaweza kuthibitishwa kwa ushahidi wa moja kwa moja ambapo wahusika wanasema wanaua watu ili kuangamiza kundi hilo. Lakini Profesa Sands anaamini kwamba haiwezekani kuwepo katika kesi ya Ukraini. Nia pia inaweza kudhaniwa kutoka kwa muundo wa tabia, lakini hilo ni gumu. Anaongeza, bado haijafahamika nia ya Warusi hao wanaodaiwa kufanya ukatili. Kuingia kijijini na kutekeleza idadi kubwa ya wanaume watu wazima kutoka kundi moja la kitaifa au la kidini kwa utaratibu unaonekana kama hivyo ilivyotokea Bucha inaweza kuwa kiashiria cha dhamira ya mauaji ya kimbari, anasema Bwana Sands. Hiyo ni moja ya makala inayoonyesha kwamba je, au inayoonyesha kukufahamisha wewe kwamba haya ni mauaji ya kimbari kutokana na takwimu au baadhi ya sababu ambazo tumezitaja. Je, una uhakika kwamba Urusi inatekeleza mauaji ya kimbari kutokana na makala hii ambayo tumeisoma? Najua umepata kitu cha kuelewa mauaji ya kimbari na nini, na pia una uwezo wa kutoa maoni popote pale, nini maana ya mauaji ya kimbari, na je, Urusi na Rais Vladimir Putin wanatekeleza mauaji ya kimbari? Jina langu mimi ni Elmando kutoka Bongo5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.